Takriban wanaweza kufika wasiopungua 100.
Hakuna msaada mwingine wa namna ambavyo serikali ya Afrika Kusini inaweza ikawasaidia ama ubalozi wa Tanzania huko?
Ubalozi, tukianza na ubalozi, ubalozi una bajeti zake kwa kweli, na ubalozi unafanya kazi kimikakati, ikiwepo kwanza, kabla hata ubalozi haujaweza kusema unataka kutoa msaada kwa Watanzania, ni sisi Watanzania wenyewe kwanza natakiwa tujitambulishe kwa ubalozi. Kwa hiyo kama tukiwa hatujajitambulisha, maana yake kwamba ubalozi hauna takwimu hizo. Kwa hiyo vijana hawa tunaowazungumzia wengi wao ni wale ambao waliweza kuja Afrika Kusini bila kujitambulisha ubalozini na bila kutumia njia au sheria maalum za kuweza kuingia nchini. Kwa hiyo inakuwa vigumu kwa ubalozi kuweza kupata takwimu zao. Ama kuhusu serikali ya Afrika Kusini yenyewe kwamba kwa sasa hivi kwanza inaangalia raia zake wa hali ya chini katika kuwapatia vyakula wale watu ambao ni maskini kabisa, na kisha kwa wale waliokuwa na vibali maalum. Kwa hiyo hawa ndugu zetu ni sisi Tanzanian Association in Cape Town tumeanzisha harambee maalum, tumeanzisha mfuko wa kuchangia Corona Funds ili kuweza kuwasaidia ndugu zetu hawa, na tumeweza kutengeneza akaunti maalum katika akaunti yetu ili watu wenye uwezo dunia mzima ambao wanaweza kuchangia swala hili ili ndugu zetu hawa waweze kupata chakula kwa kipindi hiki chote watakachokuwepo katika hii quarantine.
Unaweza ukahitaji hiyo akaunti?
Kwa akaunti yetu Tanzanian Association in Cape Town ni inaanza benki, jina la benki ni Standard Bank na account number ni 10107674287. Hii ni kwa wale waliokuwepo Afrika Kusini wanaweza kuchangia humo na kuweka reference corona, na kwa wale waliokuwa nje ya Afrika Kusini vile vile wanaweza kuendelea kuchangia akaunti hiyo hiyo ambayo jina la benki ni Standard Bank, jina la account holder ni the Tanzanian Association in Cape Town na account number ni 10107674287. Swift code itakuwa SBZAZAJJ. Kwa hiyo tungependa sana na tungefurahi kuona kwamba tunaweza kuwarahisishia ndugu zetu Watanzania wenzetu walikuwepo kwenye karantini hii, hali ya kuwa sasa hivi hawana chakula cha kutosheleza katika karantini yao.
Asante sana Kipatio.
Sisi tunashukuru sana Bibi Ivona, na tunaomba ndugu zetu wa Tanzania waendelee kutuombea dua. Mpaka sasa hatujakuwa bado na taarifa maalum ya Mtanzania wowote ambaye aliathirika na corona, na hii inakuwa ni vigumu vile vile kutokana na serikali ya Afrika Kusini haitangazi majina ya watu walioathirika na corona. Kwa hiyo tunaomba tuendelee kuombeana dua dunia mzima na tuendelee kuchapa kazi vile vile, na tuliokuwa kwenye vizuizi vya majumba tuendelee kufuata sheria za nchi tulizopo ili tuweze kuishinda corona.